Naitwa Joseph Yona. Nashukuru. Mimi niko hapa leo kuzungumzia kidogo kauli ya vitendo vihovu vilivyofanywa na BAWACHA, Baraza la Wanawake la Chadema. Juzi tu mmeona, lakini bahati nzuri juzi juzi napo nilikuwa nimeshazungumza kuhusu hii BAWACHA. Kwa hiyo leo ninakuja kwa waandishi wa habari kulaani kitendo kilichofanywa na BAWACHA, na naamini Watanzania wengi, viongozi wa dini, viongozi wa mashirika, viongozi wa serikali, na nimeona UWT wameshafanya hilo, na naomba wengine UVCCM walaani kile kitendo kwa nguvu zote ili tusimsononeshe rais wetu. Walaani kitendo cha kuchukua kanga na kuchoma. Kwanza wamejidhalilisha. Bahati nzuri nimepitia comment nyingi kwenye mitandao, nimepitia Instagram, nimepitia Facebook, nimepitia Twitter, hadi wanachama wao wenyewe, hadi vijana wao wanawalaani. Wanasema pamoja na yote, lakini hiki kitendo tu cha BAWACHA kuchoma vitenge inadhihirisha ni utoto, ujinga, uenda wazimu, uzezeta, kwa sababu haiwezekani mtu mzima hata kama umeuzika na vile vitu ambavyo ulimwambia, inawezekana kimoja kilikuuzi, lakini leo uchukue paka vitenge uchome, ni kujidhalilisha. Lakini nimeona UWT wamesema sheria zisichukuliwe, waache kwa sababu wanatafuta umaarufu. Lakini mimi naomba jeshi letu la polisi lisisubiri, yaani jeshi la polisi lichukue hatua tu, kwa sababu ukiendelea kuwaacha wengine wataibuka. Umewacha BAWACHA, wataibuka BAVICHA, wataibuka BAZECHA, wataibuka wengine. Kwa hiyo mimi nasema sheria inyooke, sheria iendelee kuchukua mkondo wake. Hawa Chadema wamezoea mitandao, wamezoea kuzungumza kwenye mitandao. Nawaambiaga mtu mmoja na mitandao zaidi ya 20. Wanazungumza, mbona wanazungumza swala la Boniface Jacob? Yuko wapi? Si yuko huko? Kama mtu amekosa awajibike kulingana na ukosefu wake. Haiwezekani watu wazima katika taifa ambalo limejenga misingi ya kupendana, misingi ya kuthaminiana, misingi ya kujaliana, misingi ya amani, afu leo watu wachache tu eti wanaamka asubuhi wanachukua vitenge wanachoma tu kwa sababu eti wameuzika. Lakini mimi niwaambieni, kama mnakumbuka siku moja nilizungumza kuhusu ile tuzo. Ile tuzo ilikuwa danganya toto, yani wanataka wamdanganye hivi. Mimi niwaambieni, hakuna rais Tanzania hii ambaye ametawala nchi hii ambaye ana uzoefu kama Mama Samia. Dr. Samia ndio rais pekee mwenye uzoefu kuanzia akiwa waziri kule Zanzibar, ametoka Zanzibar, amekaa muda wa miaka 10, amekuja Tanzania bara huku, amekaa waziri wa muungano, ametoka amekuwa makamu wa rais mpaka anafika urais. Tumemwona kuanzia sisi tukiwa wadogo, tunamuona kuanzia mwaka 2002 ni mjumbe wa kamati kuu huyu mama Dr. Samia. Kwa hiyo ni rais mwenye uzoefu, huwezi kumdanganya, kudanganya toto kwa katuzo eti unamwambia mambo 9. Siku ile BAWACHA walisoma mambo 9, lakini mimi niwaambieni katika mambo 9 yote wala BAWACHA hawakuwa na shida nayo. Walikuwa na shida ya jambo moja la saba. Yaani jambo la saba ambalo lilikuwa ni kuwafukuza wale wabunge 19 wa kina Halima Mdee, yani COVID-19 wanawaita. Hilo ndio lilikuwa jambo kubwa. Wale walikuwa wanataka ubunge wa viti maalum, na kosa kubwa walilofanya wale wakina Sharifa ndugu zangu wale, walitoka kule wanataka ubunge wa viti maalum wakagawa na miili. Sasa leo wana hasira. Sasa hasira yao kwa sababu yale yote ambayo ukiangalia yale 9, 8 mama ametekeleza. Vituo vya afya tunaviona vijijini. Tunaona hospitali nzuri kabisa mama amejenga. Tunaona wodi za wazazi nzuri. Tunaona mama amepunguza vifo wa watoto wadogo, tunaona mama amepunguza vifo wa wajawazito, tunaona mama ameweka ma CT scan mpaka mahospitali ya mawilaya. Tunaona maji, visima vya maji vimechimbwa vingi. Tunaona mashule na madarasa ya kisasa ya vioo mama amejenga. Tunaona miundombinu mingi, madaraja mama anahangaika naye anajenga. Kwa hiyo yale mengine yote 8 wala hawana shida nayo wale BAWACHA. BAWACHA wana hasira, na ndio maana ile wanaonyesha hasira. Hasira jambo moja tu, kuwafukuza wale COVID-19, yani wakina Halima Mdee, ili wenyewe wapewe viti maalum. Sasa kile kitendo cha kunyimwa viti maalum, walijua mama ataenda baada ya kumpa tuzo na kumfurahia, mama ataingia kingi, atawaondoa kina Halima Mdee bunge. Lakini mama amesimama. Niliwaambia hawa, yule mama anacheza na 4R. 4R inakula huku na huku, pande zote mbili, lazima tukubaliane, ndio hivyo ilivyo. Sasa nyie mnakuja na ajenda yenu ya kuwafukuza wakina Halima Mdee ili ninyi wamuwe wabunge wa viti maalum. Halafu leo imeshindikana, mmemkasirikia mama, mmeamua kumwambia muuaji, imeshindikana baada ya Watanzania kugundua muuaji yuko kule ndani anasali, imeshindikana kwa kila kitu. Na ushahidi tumetoa, Dr. Slaa ametoa, leo anakuja kuchoma vitenge. Sasa ni nini hichi? Si ujinga ule?
Wamejidhihirishia wao wenyewe, wakina Ruge, Catherine Ruge ni wajinga. Wamejidhihirishia wao wakina wale mwenyekiti wa BAWACHA Taifa ni wajinga, na viongozi wengine wote wa BAWACHA ni wajinga, lakini vile vile wamedhalilisha chama. Lakini niwaambieni kitu kimoja ambacho wengi hamkijui. Chadema walikuwa wamepanga trending, ambayo trending imewadhalilisha siku ya pili leo. Trending ya kwanza ilikuwa BAWACHA wakae wamsabotage mama, wachome vitenge, wamsononeshe mama. Lakini Dr. Samia yeye ni ingawa niwaambie yule ana moyo. Yaani yule ni mwanasiasa ambaye ni ngangari. Amepita Zanzibar. Wewe fikiria mtu amekuwa mbunge Zanzibar kule. Mtu mwanamke amekuwa mbunge Zanzibar. Amekaa Zanzibar kule, amekuwa mbunge, amekuja mpaka Tanzania bara, sasa hivi ni rais wa nchi. Manake ana moyo gani huyu? Amekutana na mambo mengi, mlolongo mpaka waziri Zanzibar, amekuja Tanzania bara, amekuwa makamu wa rais. Moyoni mwake ana subira, moyo wake una nguvu ya kusubiri na kuvumilia mengi. Kwa hiyo kuchoma vitenge hiyo mama anavumilia tu, ni vitu vya kawaida. Leo amewapa 4R wakina Mbowe vitu vingapi amewasaidia pale, lakini mwisho wa siku amemwokoa Mbowe. Mbowe ametaka kuchoma vituo vya mafuta mara ngapi hapa? Sisi tumemuona na makesi yako, si alikuwa Mwanza ameacha maiti ndani. Lakini mama wamemtukana bado amevumilia, kwa sababu yule ni kiongozi jasiri, mwanamke jasiri. Kwa hiyo hawa Chadema walikuwa na mambo matatu. Kwanza waanze BAWACHA wachome vitenge, wakitoka BAWACHA waje Bazecha. Bazecha bahati nzuri wamemwandikia mzee wa watu, inawezekana Kombo amezungumza hapa. Mzee wa watu ameleta ukanda, amegawa kama Mbowe alivyoleta ukanda na kugawa watu, amemwambia mama sijui Mzanzibari nini. Kwa hiyo mambo yale yale ambayo Mbowe aliyofanya huko nyuma ndio hayo hayo mzee mwenyekiti wa Bazecha Taifa amefanya, yule kutoka Zanzibar yule. Lakini vile vile walikuwa wanasubiri baada ya Bazecha wanakuja nani Bavicha sasa. Na wenyewe walikuwa na jambo lao la kijinga kabisa. Please wait nini? Please wait sijui nini. Wameandika kwenye si mambo gani eti loading. Ni kuna kitu wamekiandika kwenye mitandao, mambo ya kijinga. Lakini mimi nasema kwamba taifa hili niwaambie Chadema, taifa hili kuanzia mlolongo umeanza kuanzia Jakaya mwaka 2012, mauaji, mmeenda Kibiti, mmeshindwa, mmetoka Kibiti, mmemwagia watu tindikeli wakina Kubenea, mmeshindwa, mmeteka watu, mmeshindwa, mmekuja leo kwa mama kutengeneza uongo uongo na utapeli tapeli, mmeshindwa. Kwa Magufuli kule mliweka maiti uongo za kijinga kwenye bahari, mmeshindwa. Leo nawaambieni mtashindwa mwaka huu, mwaka 2025 Dr. Samia anashinda kwa kishindo, mnashindwa tena mapema. Mkitoka kushindwa ndio akili zitaongezeka. Hapo ndio mtakuja kugundua Mwenyezi Mungu ameliweka taifa hili teule, na taifa hili haliwezi kuangushwa na wahuni ambao mnataka tupigane vita. Watanzania wamewashtukia, na ndio maana maandamano yenu hata sisimizi ya kuandamana, ameandamana Mbowe na mtoto wake tu na baadhi ya vijana wawili watatu pale. Kwa hiyo ni kudhalilishana tu. Mimi naomba Chadema kaeni chini, jiulize mmekosea nini ili Watanzania wawaelewe. Lakini mkileta hizi siasa zenu za kutuma watu, kuchoma vitenge, kuvuruga hiki, leo hiki, leo kile, kesho kutwa hiki, haiwezekani. Taifa hili ni teule la Mwenyezi Mungu, tutaendelea kusimama imara. Na nawaambieni leo niko tayari kumtetea Daktari Samia Suluhu Hassan. Najua vimeseji vyenu vinaanza kuja. Niko tayari kumtetea Daktari Samia Suluhu Hassan, na nawaambieni mwaka 2025 niko kwenye ndani ya kampeni mimi mwenyewe. Nawaambieni hamtaona kitu, kwa sababu mimi nawajua in and out. Ninyi Chadema ni matapeli, mmemsononesha, mnasononesha watu, lakini nawaambieni hivi vijitu vyenu vya kijingajinga vimeshindikana. Na ndio maana niliwaambia juzi, nikamwambia Lissu ni kama Usigelo. Juzi nilikuwa nawaambia Lissu ni unajua Usigelo ukitaka kumuona ukimwona watake wasitake, siji ujinga ujinga eti wanatuambia watake wasitake, wapuuzi tu, wapuuzi tu, watatoka na kauli hiyo. Wana operation nyingi kuanzia Sangara, sasa hivi ni operation za 50. Watake wasitake nane, wao ndio watake wasitake, wataondoka tu nchi hii. Aya, si niwaambia juzi hapa kwenye niliandika makala ndogo tulishare na Yahya kwamba Lissu ni kama Usigelo. Ukimwona Usigelo ndani kwako anaanza kuimba vinyimbo vya majungu majungu, ujue anataka kuondoka. Yaani ukimwona anajiimbisha vitaarabu Usigelo, ujue anataka kuondoka. Sasa juzi tumeanza kumuona, nilivyoona Lissu anaanza matamko tu, nikajua anataka kuondoka kwenda Ubelgiji. Lissu leo ameondoka. Niliwaambia ataanza vimaneno maneno tu, viuongo uongo tu. Alafu BAWACHA wale na Bavicha wanamwamini, wanafikiri jamaa anajua sheria. Lissu hajui sheria yoyote. Albert Msando yule alimtandika hapo, tunamuona amechanganyikiwa. Mara ya mwisho Albert Msando kabla hajaingia kuwa mkuu wa wilaya alimtandika akiwa ACT Wazalendo, akiwa mwanasheria wazito, alimchapa kama amesimama.
Si watu walikuwa pale mahakamani. Lissu ni lini alishawahi kushinda sheria? Lini Lissu alishawahi kushinda kesi yoyote zaidi ya uongo? Anadanganya watu. Mwanasheria gani mpiga kelele? Wanasheria ni smart, mwanasheria sio mwehu. Eti anadanganya sijui kesi ya nini. Nilivyoona tu Lissu anaanza vikesi kesi kuongea na vyombo vya habari, nikajua huyu jamaa anataka kuondoka. Anatafuta mbinu serikali imtishe tishe, mkamate tu akimbie. Uongo, serikali imemwacha, amepiga kelele, amechoka, ameenda uwanja wa ndege, ameondoka. Ndio maana anasema Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinathamini watu, kinapenda watu. Hakina muda wa kutafuta mtu kama Lissu huyu, mtu kama Mbowe. Mbowe anaishi Masaki, Mbowe anaishi nani Salasala, Mbowe anaishi, si wanamuona pale, mageti yao si yanatazamana. Nani hangaike na hao watu? Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho naomba niwaambie kitu kimoja cha mwisho sana. Niliwaambia hivi, huyu kijana Soka aliyepotezwa na Chadema, kijana Soka alikuwa na dereva wake, alimpigia simu dereva wake Mbise. Yule Mbise ni dereva boda boda wa Soka ambaye boda boda yake ilipotea muda mrefu. Kwa hiyo huyu Soka akamtafuta Mbise waende kuchukua bodaboda yao, wakatekwa bahati mbaya. Leo kuna kijana yuko kule mtandao ya Instagram anazungumza kwamba kuna watu walimpigia simu Soka, wakampigia simu Mbise, mwendeni mumkamate polisi yule awape maelezo haya yaliyotoa wapi, kama mnavyofanya kwa Mnyika. Kutokana na kuachana na Kibao, Mnyika akasema amepata taarifa Kibao ametekwa, mmemkamata Mnyika atoe maelezo. Ndio mnatakiwa muwakamate hao wanaozungumza, wametoa wapi haya maelezo ya Soka, alipigiwa simu na nani? Unajua tukiendesha misingi ya kukamata watu wanaosema uongo katika taifa hili, tutanyooka. Lakini mkiwaacha wanaonekana ni ukweli, ni ukweli. Lakini nawaambieni Mbise alikuwa dereva bodaboda wa Soka, wametoka wote kwenda kufuata bodaboda yao, bahati mbaya wamepotea. Kwa mbinu gani wamepotea? Aidha ni majambazi au ni yule yule aliyechukua bodaboda yao miaka miwili mmoja uliopita, hatujui. Kwa hiyo naombeni jeshi la polisi lichukue hatua kwa vijana wanaongea mambo ya uongo. Hayo mambo ya uongo ya free fulani, ukiyaona Chadema wameandika ujue huyu mtu amepotea. Asante.